Unataja disaster nyingine ndani ya EPL.
Dakika ya 22 tu PSG wakaanza kulia.
Mawinga bora duniani kakutana nao, lakini wote hao walikaa katika mfuko wake.
Ehe. Man of the match, lakini kaondoka na mchezaji bora wa mashindano yote.
Wa mashindano.
Wakati mwingine pia, na hapa ni katika anga za kimataifa zaidi, na hii ni FGA TV, kipindi hewani ni Sport Recap. Utakuwa nami Neema Kayubwa, lakini nitakuwa na Kepo Benedicto ambaye atakupa uchambuzi mkubwa zaidi. Kubwa zaidi katika upande wa kimataifa hivi leo tunaenda kuiangazia Chelsea kubeba ubingwa wa dunia kwa ngazi ya vilabu hapo siku ya jana, ambapo fainali ilimkutanisha PSG pamoja na Chelsea, na Chelsea ameibuka bingwa, na mengi zaidi yamezungumzwa. Hakupewa nafasi sana Chelsea, lakini hakupewa nafasi yote ya kuchukua ubingwa. PSG ndo alitajwa sana, lakini Mungu si Athmani, Mungu alikuwa upande wa Chelsea. Tutaenda kuzungumza mengi kwa sababu hapa niko na mchambuzi wangu mahiri ambaye ataenda kukuhakikisha wewe mtazamaji wa FGA TV na mfuatiliaji wa kipindi cha Sport Recap unaenda kupata taarifa zote kiundani zaidi. Kepo, unajua jana nilivyotizama ule mchezo, kipindi cha kwanza tu tayari mimi nikasema hapa basi tena. Chelsea mabao matatu, huku PSG wakilia kwa kutotumia nafasi ambazo walizipata. Kwa ujumla mchezo ulionaje tukianzia hapo? PSG alistahili kupata adhabu ile ambayo alipata mbele ya Chelsea, ama kulikuwa na namna ya kujiokoa lakini hawakugundua mapema?
Ya, ile mechi unajua kocha Enzo Maresca aliimaliza kwenye paperwork mapema tu. Nadhani hata ndio mtego ambao pia kocha Luis Enrique ambao ulimtesa. Unajua ukienda kuangalia kile kikosi cha Chelsea wakati wamekitoa, ilikuwa inakupa tafsiri ya kwamba Chelsea wamekubali kuwa wa pili katika ule mchezo. Na ndio maana unakuta eneo la upande wa kulia, ukiangalia namna ambavyo aliwapanga wachezaji wawili wote wana asili ya kucheza eneo la beki kwa maana ya Reece James pamoja na Malo Gusto. Maana yake moja kwa moja kocha Enzo alijiandaa kwenda kuwadhibiti Kvaratskhelia pamoja na nani? Pamoja na Nuno katika upande wa kushoto wa PSG. Kwa hiyo ukiangalia mipango yote ambayo ilifanyika mwanzoni kwenye ile paperwork ambayo aliandaa mwalimu Enzo Maresca ilikuwa ni dhidi ya upande wa kushoto wa PSG. Sasa bahati mbaya sana kwenye application, sasa ukija uwanjani ile ni paperwork. Tukija kwenye application hapo ndio ambapo PSG walikutana na surprise kubwa. Kwa walitegemea Malo Gusto labda atakuwa sana chini kuhofia ukali wa ule upande, lakini wakawa surprise. Ni kama waliswitch tu ndani uwanjani. Ni kama walikuwa wameambizana kwamba kwenye huu upande leo Kvaratskhelia hatakuwa na ubora mkubwa. Kwa hiyo kwa namna yoyote tutegemea Nuno lazima aje apushe sana. Magoli mawili yote yametokea upande ule ule ambao tunazungumza Nuno alikuwa anacheza. Kwa katika ubora ambao tulitegemea Nuno auonyeshe, Nuno akutana na mawinga wengi sana msimu huu bora, kamficha Mohamed Salah, kamficha Vini, wengi unaojua wewe bora, mawinga bora duniani kakutana nao, lakini wote hao walikaa katika mfuko wake na aliweza kuwadhibiti.
Ehe.
Lakini jana alikutana na surprise kubwa sana. Unapomwona Malo Gusto anacheza pembeni kule, maana yake kuna option ya mtu mwingine hapa pembeni, hapa ndani. Malo Gusto anaingia na opt kuingia kwenye box soft zaidi ya mara moja. Kwa ile switching namna ambavyo walichokuwa nakifanya Chelsea ndio kitu ambacho kilikuja kuwashangaza PSG. Ndio maana hata nature ya magoli ambayo yamefungwa mtu unashtuka. Imekuwaje goli la kwanza linaingia? Goli la pili unashtuka pia linaingia, anafungwa kwa mtindo ule ule. Kwa actually ile mechi jana Enzo alimaliza mapema kwenye paperwork, na ule mtego ambao aliingia nao ndio ambao PSG umekwenda kuwatafuna moja kwa moja.
Ukiangalia siku ya jana pia dakika ya 22 tu PSG wakaanza kulia. Ukiangalia ile goli namna ambavyo limetokea goli la kwanza, lakini goli la pili, ukiangalia goli la tatu, yote yalikuwa kwenye mfumo mmoja wa counter attack. Chelsea waliwawini kwenye mfumo huo, lakini naona PSG hawakubadilika kwenye matumizi ya kuwazuia Chelsea kwenye upande wa counter attack. Walikosea kuwasomwa ama ni kule kujiamini kwa kwamba Chelsea hawana kitu ambacho cha kutumudu sisi?
Chelsea, cha kwanza nikukumbushe kitu Neema. Kila ambacho amekifanya Chelsea jana kwenye counter attack sio kwa bahati mbaya. Kabla mchezo wa jana kwenye hii safari Chelsea imefunga magoli takriban 17.
Yeah.
Of course kwenye hii kampeni mpaka wanamaliza. Katika hayo magoli yote, magoli 13 ni kwa sababu ya counter attack.
Yeah.
Sijui kama unanielewa.
Kwa hiyo magoli yote yametengenezwa kwa sababu ya counter attack. Kwa hiyo maana yake kwa Chelsea kufanya kile ambacho wamekuja kukifanya sio kwa bahati mbaya, bali kulikuwa na homework ambayo wao wanaifanya na ndio staili yao ya kushambulia kwa namna jinsi ilivyo. Kwa PSG mimi nilikuwa ninaelewa kwa nini hata mwalimu hakushtuka kuona nini ambacho anaweza kukifanya. Ukiangalia PSG dakika zile 10 za mwanzo, Chelsea walikuwa na kasi kubwa sana, lakini baadaye mchezo ukaja ukatulia.
Yeah.
Mtindo ule ule ambao mara zote PSG watakuja wanautumia katika kuishambulia timu pinzani ndio ambao ulikuja kuanzia dakika 11 PSG wakaanza kufanya. Na walikwenda wakafanya majaribio mawili. Mawili, moja Desire alitoa pasi kuingia ndani, lakini nyingine Desire pia alishot, lakini Roberto Sanchez alikuwa katika eneo sahihi akacheza. Sijui kama unanielewa. Sasa katika wakati wao wanatengeneza mfumo ule ule wa kuwashambulia Chelsea, ambapo nilitegemea kungekuwa na mabadiliko ya Nuno kusalia chini sana, lakini ilikuwa tofauti. Na hata mwalimu mwenyewe Luis Enrique bila shaka yeye alikuwa anaamini kitu kimoja kwamba tuchezeni, kuna kitu kitabadilika. Na pengine PSG tukilizungumza hivi kama watu wanaweza kuelewa. Inawezekana pia PSG wana matatizo upande wa Nuno.
No.
Kwa kuna mbadala sahihi wa Nuno Mendes. Yeah, ile mechi Nuno alikuwa anatoka mapema sana, ampishe mtu mwingine. Nadhani pia ampitia wakati mgumu pia jana Pato hakuwepo. Alianza Beraldo. Actually Beraldo sio mchezaji ambaye Luis Enrique anapendanga kumtumia sana katika eneo la mwisho.
Yeah, kweli sahihi.
Kwa nadhani pia nayo ilikuwa ni athari nyingine kwa upande wa PSG. Yeah.
Ukiangalia pia jana nimeona kiwango bora sana cha Cole Palmer. Kaondoka man of the match, lakini kaondoka na mchezaji bora wa mashindano yote.
Wa mashindano. Yeah.
Kwa kila alichokifanya binafsi alistahili kuwa mchezaji bora wa haya mashindano, lakini licha ya hata Chelsea singechukua ubingwa labda niseme, bado kwangu angestahili hilo kwa sababu ameonyesha hiyo tension kubwa. Lakini pia ukiangalia sajili mpya ambao wameifanya, Pedro, one of the best mchezaji ambaye ni mmoja wa wachezaji ambao ni wazuri sana. Game mbili, mabao matatu. Unamzungumziaje?
Yeah, tuanze na Cole Palmer ambaye katika mchezo jana yeye ndo amefanya yote yametokea.
Yes.
Akifunga magoli mawili akiassist goli moja. Kwa kwenye magoli matatu yote yalihusika. Ilikuwa ni siku yake nzuri. Unafahamu ya kwamba Cole Palmer kwenye michezo 14 ya mwisho alikuwa amefunga magoli 4 pekee. Sio performance yake. Kwenye msimu huu amekuwa hana performance kubwa sana, lakini sio performance yake ambayo tumemzoea ya Cole Palmer. Msimu huu amekuwa hana kitu cha kutishia sana. Lakini ya jana alitumia mechi kubwa kuwakumbusha mara zote, mimi ni Cole Palmer na naweza nikadecide kitu ndani ya Chelsea, na alionyesha huo ukubwa. Joao Pedro unataja disaster nyingine ndani ya EPL, hasa hasa kwenye combination ya Cole Palmer pamoja na yeye. Lakini pia usisahau kazi kubwa ambayo anaifanya Pedro Neto ndani ya Chelsea. Amekuwa akirahisisha sana zile movement, hata kuwasumbua pia watu wa nini, watu wapinzani wa timu ambao wanacheza nao. Kwa hiyo Joao Pedro kuna namna ambavyo anajitengenezea kitu, kwa sababu iko kitu ambacho anakifanya yeye, kuna watu wameshindwa kukifanya. Tunafahamu Nkunku pia ameshindwa kukifanya, Christopher Nkunku. Lakini pia unamzungumzia Delap ambaye jana alipata clear chance mbili, alishindwa kufanya katika hizo nyakati ambazo ziko bora. Kwa hiyo naamini Pedro anakuja kuongeza kitu kipya ndani ya attacking line ya Chelsea.
Yeah, yapo mengi ambayo Chelsea ameyafanya mtazamaji wa FGA TV, lakini watu wengi hawakumpa nafasi kabisa Chelsea siku ya jana.
Yeah, of course ilikuwa ni dunia dhidi ya Chelsea.
Ya Chelsea.
Ya kila mtu alikuwa anaenda uwanjani anasema PSG anashinda.
PSG, PSG.
Yeah.
PSG jana kiuhakika aliumbwa sana, lakini kitu ambacho alienda kukionyesha uwanjani binafsi hata sikukielewa. Lakini pia mfuatiliaji wa FGA TV, Cole Palmer ameibuka mshindi wa tuzo ya mchezaji bora wa haya mashindano, lakini siku ya jana pia ameondoka na man of the match wa mechi husika. Lakini pia Gonzalo wa Madrid naye ameweza kuchukua mfungaji bora, na wapo wengine ambao wamechukua tuzo hizo. Endelea kufuatilia kurasa zetu za Instagram pamoja na kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii ili kujua nani amechukua tuzo ipi na nani alistahili kuchukua tuzo hiyo. Na hii ilikuwa ni Sport Recap kwenye upande wa kimataifa. Nilikuwa na Kepo Benedicto, lakini mimi ni Neema Kayugwa. Tukutane wakati mwingine hapa hapa FGA TV.